Pongezi kwenu ambao mmeamua kusubscribe na kufuatilia channel hii, kwa sababu ni vitu vingi mnajifunza hapa kuliko yale mambo ambayo mnasikia watu wanaongea tu kwenye content wako Tanzania na nini, unaona tu kwa mtandaoni. Lakini watu ambao tuna experience, tumeishi na tunaishi na tumekaa nao na tumekaa kwenye hizo nchi, tuna vitu ambavyo vya ukweli vinatoka moyoni. Huenda kuna vitu vingine hatuwezi kuleta hapa, lakini ukinifuata kule pembeni naweza nikakwambia zaidi, lakini vitu vingi ambavyo naongea hapa ni vingi zaidi na zaidi. Hata kama ukija pembeni kule inbox huwezi kupata vitu vingi zaidi, vingi na vimwaga hapa. Jamani, ni sehemu gani wale wote ambao wanaelekea Uarabuni, Gulf, nchi za Kiarabu, Dubai, Omani na nini, propaganda nyingi hiyo pale, unajua huko wanaua, wanafanyaje. Unavyotaka kufanya maisha ni lazima uriski, ni lazima ujaribu. Ukisema oh, nasikia huku kuna hivi, nasikia biashara ile haiendi, nasikia ya nini, hutoweza kufanya biashara, hutoweza kwenda popote, hutoweza kufanya chochote, huwezi kufanya. Kwa hiyo wewe unavyotaka kufanya kitu kinachokujia kichwani pale pale unataka kufanya maamuzi wewe mwenyewe na kumtanguliza Mungu mbele kuliko maneno ya mwanadamu. Oh, sijui anasema hivi, sijui nini na nini. You never know. Sehemu zile zile ambapo mtu ameenda amepata matatizo, wewe umeenda umefanikiwa. Kwa hiyo hivyo jamani, nawapenda na wajali na wathamini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukilike video hii ndipo inapoendea watu wengi na wanapata habari nyingi zaidi, na wao wanasikia kile ulichosikia. Share na kwa mtu mwingine na yeye aweze kusikia, sio waseme tu unamhadithia. Mpe video aweze kusikia. Kama unaangalia huja subscribe, tafadhali bonyeza hilo neno subscribe uweze kusikia habari nyingi za kuhusu Uarabuni. Leo niko hapa kuwapa, yani kuwachambua au kuwafungua akili wale ambao wanasema nini mshahara. Unajua mimi nimeenda Uarabuni niambiwa mshahara milioni 1, niambiwa mshahara milioni 2, niliambiwa sijui nini. Jamani, maneno ya kusikia, maneno ya kusikia kwa watu. Uliza watu ambao wako Uarabuni wanapata mshahara bei gani na mazingira yakoje. Sio kila mtu lazima asafiri aende kwa Uarabuni, sio kila mtu lazima asafiri aende nje. Kuna mwingine ameandikiwa apate hapa hapa nyumbani tu basi. Kuna mwingine ameambiwa yeye akisafiri anaweza akafanikiwa. So watu wote lazima tusafiri. Wewe ambao unasema ndugu yangu kasafiri kapata nafuu, mwenyewe nataka niende, manake amejenga, manake mimi nataka niende. Huenda nguvu zako na zake hazifanani, unaweza ukaenda ukafeli. Kwa hiyo usiende sehemu kwa ajili ya mtu fulani alienda. Tafuta, angalia moyo wako unakushuhudiaje. Unapaswa uende au baki nchini, ili kupunguza zile kesi za watu wengi. Maanake wao sijui hivi, kuna watu wanapigwa, kuna watu wanateswa, mwingine ameachika tu kwa sababu nimeachika, bora niende zangu. Kwani umeondoka kwa sababu umeachika, ila huna malengo. Kwa hiyo unakuta unaenda hata huko kazini, una stress za kuachika, kazi za watu hufanyi. Hicho ndio watu kinachowafelisha saa zingine. Kwa hiyo unaposafiri unaenda sehemu, hakikisha umesema na moyo wako unapaswa kusafiri au la. Una stress za kuachika, kaa nyumbani. Una stress sijui za kitu gani, tulia nyumbani. Kwenye nyumba ya mtu hutoweza kuishi ukiwa na mastress zako. Oh, nataka niende kwa sababu fulani alirudi, alikuwa mweupe, alifanyaje, alifanyaje. Yaacha hayo mambo, angalia moyo wako. Na ndio maana watu wengi wanapata matatizo. Kwa sababu gani? Wanafuata ya mtu mwingine. Mwingine alienda akafanya hivi, kuona mimi nataka niende. Hapo ndo watu ambapo wanaumia. Kuhusu mishahara, jamani, acheni kudanganywa mambo ya mishahara, acheni kuangalia kuna yale makaratasi ya mkataba, kumeandikwa hivi, mkataba sijui umeandikwa vile sijui na nini. Huo mkataba ni makaratasi ya kuvusha airport, kwa taarifa yako kama hujui. Kwa hiyo kama ni mkataba huo umeandikwa hivyo, kwanza angalia maisha yako. Mimi niko Tanzania nauza karanga, mshahara wangu tuseme labda ile faida na nini, kifika mwisho wa mwezi huwa napata 100,000. Ila nikienda sehemu nikipewa mshahara kama 300,000 nitaridhika, mimi nitaridhika, uondoke uende. Lakini wewe manake nimeambiwa huko iko hela hivi na hivi, alafu unaenda kusoma makaratasi yanakuandikia pesa nyingine ambayo wewe mwenyewe hujaitarajia na wala huiwezi, ukaenda kuleta tafulani kwenye nchi za watu. Mishahara ni mapatano baina ya kwako wewe na bosi. Hakuna sijui imeandikwa 140, imeandikwa sijui 120, ni uongo. Hapo ndo watu wengi wamefeli kwa sababu ya mshahara, kuangalia kwenye makaratasi. Mshahara ni mapatano baina ya kwako wewe na bosi, au yule agent anakupeleka amepatana, ameshakwambia usisafiri kabla ya kuambiwa mshahara ni shilingi ngapi. Uambiwe kabisa mshahara bwana ni 500,000, sawa.
Ni 600,000, sawa. Umeshauelewa mshahara tayari, na wala usisikize maneno ya mtu umekutana naye kwenye ndege njiani, mwenzangu, sikubali, tumeambiwa mshahara 120, tumeambiwa utaenda kupewa kazi 120, alafu hiyo 120 ukipewa utajuta, utaambiwa panda juu, kavute ukuta, kafanyaje, kafute huko kwenye mapaa, kashushe mabati, kapiga misumari, kafanya, si unapewa 120, kazi nazo zinakuwa 120. Kwa hiyo jamani, msikimbilie tu kwenye makaratasi kumeandikwa hivyo, tupelekwa mpaka kwa nyumba za jirani. Acheni kufata mishahara kwenye makaratasi, bora mpatane, uelewe. Unayeona mshahara huo uliotajiwa utaki, baki nchini. So watu wote lazima tusafiri. Kwa hiyo changamoto kwenye mishahara, mwingine anakuambia mimi niliambiwa mshahara milioni 1, niliambiwa mshahara milioni 2. Nani aliyokuambia unalipa milioni 2 Uarabuni? Nani? Na hata kama unalipa milioni 2 una kazi nyingi unafanya, itabidi utuambie ni kazi gani na ni nyumba ngapi na ni wapi na wapi, tuambizane ukweli. Kwa hiyo unakuta watu wengine wamekaa kazi yao ni kudanganya watu, manake hivi manake vile. Acheni kukurupuka, safari za kukurupuka, mnavutwa vutwa tu ovyo, sijui umeambiwa huku umeambiwa vile, sijui mshahara bei gani, sijui na nini. Umeangalia kwenye makaratasi maandiko 120, sijui 140. Hujui Kiingereza, hujui Kiarabu, hujawahi kusafiri kwenye hizo nchi, hujui chochote, hujui hata mazingira yenyewe, ufike tu ukapewa hiyo 140. Unazijua hizo kazi za 140? Unazijua hizo kazi za 140? Acheni kukurupuka, acheni kukurupuka. Useme mtu fulani kanaambia hivi na nataka niende. Kuna mtu kanaambia analipwa kiasi hiki na mimi nataka niende. Unajua gharama yake aliyoitumia mpaka analipwa hicho anacholipwa? Amegharamia, ana miaka mingi, ana experience, amepambana na hujua anapambana kwa kivipi. Kila mtu siri yake kwenye maisha ni siri ya mtu. Kwa hiyo udanganyaji kwenye mishahara, ndugu zanguni, msidanganyane, msidanganyane. Fuata maisha yako. Maisha yangu mimi nikipewa hata kama 300,000 nikienda ile sehemu mimi na wini unaenda. Maisha yangu mimi nikienda pale hata kama ni 50,000 nimetoka kwenye 10,000 itanifaa, unaenda. Kwenye maisha yangu mimi nikienda, yani angalia usawa wa maisha yako unasemaje. Unajua uzuri wa Arabuni, ngoja niwaambieni, mshahara mtu atapata 500,000 tu, lakini hiyo 500,000 haina makato, haina kununua chakula, haina sijui NSSF sijui kitu gani sijui daladala sijui na haina. Kwa hiyo saa zingine unaweza ukaikataa hiyo 500,000 na mtu yuko Tanzania alipo 500,000 na asivuke, wewe ukavuka. Wewe baada ya miaka mmoja, baada ya mwaka mmoja ukamuonesha kiwanja, yeye mwenzako mwaka mmoja asikuonesha hata kiwanja, na mnapata wote 500,000. Hiyo ndio tofauti ya watu walioko Arabuni na walioko Tanzania. Kwa hiyo msidharau pesa, ila tu acheni kudanganyana kuanzia mshahara ule wa juu, wakati sio kweli. Mishahara inaanzia riali 80, 90, 100, 110, 120. Ukuta mtu 120, huyo ni mkongwe. So mpya umeingia leo umeambiwa 120, mpya umeingia leo sijui umeambiwa sijui 110. Usidanganyike. Na saa ingine kuna mwingine anaingia anapata, nisikatae, huenda kuna mtu anapata, ni bahati ya mtu pia, kila mtu na bahati yake. Kwa hiyo kudanganyana kwenye mishahara, jamani, huko mshahara tumeandika na makaratasi, unaona wewe tangu lini anakuambia watu mshahara umewekwa watu wafanya kazi wote mwe mnalipa mshahara mmoja? Ushawahi kuona wapi? Wapi? Msidanganyane kwenye mishahara. Mishahara ni kuanzia 80, 90, 100, 110, 120, full stop. Tumeishia hapo. Kwa hiyo unajiangalia wewe ni kitengo gani, ni mzoefu, ni mpya, sio mpya, nyumba ikoje, watu wakoje, kazi zikoje. Tumeelewana? Huo ndio ukweli.